Tunaona jambo la tatu, jambo la nne. Hapo sasa tusome, maana kule kwingine hatujasoma kwa sababu tulisoma Jumapili iliyopita. Katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 28. Jambo la nne, neno la nne, twende msomaji. 19
28.
19:28.
Nitasoma. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Naona kiu akiwa msalabani. Neno la nne anazungumza Yesu, neno la msalaba la nne ambalo kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwa wale wanaookolewa ni nguvu ya Mungu, ni neno la kuona kiu. Tunapozungumza kiu, tunazungumza juu ya shauku, juu ya shauku. Shauku ya nini? Kiu ya nini? Unaona, walipoona, aliposema, aliposikia anasema naona kiu, ndipo wakampelekea ni sponge, inaitwa sponge ambayo ilikuwa chungu sana. Akasema huyu anasema anaomba kiu, anaomba maji, asije akanywa maji alafu wakampelekea, akasema peleke, ni kama sumu. Na kumbe kiu anayozungumza sio kiu ya maji. Hazungumzi, hana shauku na mambo ya maji. Anazungumza, anaona kiu juu ya kutimiza kusudi ambalo kwalo alikuja duniani. Yesu anajua kilichomleta duniani ni kuukomboa ulimwengu, na anajua njia itakayotumika kuukomboa ulimwengu ni njia ya mauti yake msalabani. Atakomboa ulimwengu kwa njia ya msalaba. Na sasa yuko msalabani, amekuwa katika mateso yanayompelekea kufikia kusudi lake. Halo, mateso makubwa magumu amepitia Yesu. Ukizungumza kama tungekuwa tunazungumza katika kwenye juma la Pasaka, tukaona ile matukio yaliyompata Yesu siku ile ya Ijumaa yenyewe, tangu siku ya Alhamisi alipokamatwa ile kuja mpaka Ijumaa, tukaona mateso alipopitia, mapito yake, changamoto alizozipitia, tutasema kumbe wokovu nilionao ni wa thamani sana. Tuko pamoja ndugu zangu? Na anatendwa hayo akiwa na uwezo wa kuyadhibiti, lakini anakubali kutendwa yote hayo ili akomboe wanadamu, ili ashughulike na kurejesha uhusiano wa mtu uliopotea, uhusiano wa mtu na Mungu, uhusiano wa mtu na mtu ulioharibika Edeni. Ameandikwa yuko uchi. Na unaona kifo cha msalaba kwa taifa la Wayahudi, kwa Israeli ilikuwa ni kifo cha laana, ni cha mtu. Mtu akifa kifo hicho ni mtu anayestahili kufa kweli, tena kwa laana, mtu asiyekuwa chochote. Ndio maana maandiko yakasema alikubali kufanyika laana kwa ajili yetu. Akakubali yote hayo akiwa katika mazingira hayo, maumivu makali, mateso makali ambayo mtu mwingine angeweza kusema imetosha, hii ngoma ni nzito, bwana nifanyeje? Niachilie niishie hapa. Akiwa katika hali hiyo, hakati tamaa, anashughulikia kusudi lake lililomleta duniani, pamoja na changamoto zote, pamoja na mapigo, pamoja na mapito yote, anashughulikia lengo lililomleta duniani. Ana shauku ya kufikisha kusudi lake, kukamilisha, kutimiza kusudi lake, kusudi la kuokoa, kusudi la kumwokoa mtu. Halo. Anamwambia Baba, anasema Mungu, ninaona kiu sasa, nina shauku ya kutimiza kusudi lile ambalo kwalo nilikuja duniani. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ukiwa leo duniani unaishi, unaendelea kupumua, kupunga hewa, unaendelea kuvuta hewa, haupo kwa bahati mbaya. Mungu amekuacha hai kwa kusudi.
lake. Kila mmoja analo kusudi, na kwa ajili hiyo Yesu amekuwa umezaliwa, amekuacha umeokolewa, amekuingiza katika nyumba yake ili upate kutimiza lile ambalo unapaswa kutimiza, upate kutenda ni nani wewe. Hilo linakuhusu wewe, halimuhusu mtu mwingine.
Amina.
Na hiyo unapaswa kujua kwa nini uko Yerusalemu, kwa nini umeokolewa na uko katika nyumba ya Mungu, ili upate kusimama kikamilifu, ujue hata kama yakija mambo yanaweza kutaka kukuondoa kwenye lengo, ujue kwa usahihi mwelekeo wako ni nini, ili usitoke kwenye lengo. Uwe na shauku wakati wote ya kufanya kazi ile ya Mungu, kutimiza ile ambalo kwalo Yesu amekuokoa. Halo. Na hatukuwa tunazungumza habari ya shauku. Shauku ndio inayomfanya mtu, kama ni mtumishi, kama ni ana huduma yote uliyo nayo, ile nguvu ya Mungu idhihirike waziwazi kwa watu wengine. Udhihirisho wa nguvu ya Mungu unatokana na shauku kubwa ulio nayo kwa hiyo huduma ulio nayo. Unatokana na shauku ya Mungu ulio nayo kwa ajili ya utumishi ulio nao. Udhihirisho wa Mungu kutenda makuu ndani mwako utatokana na kiu yako, na ndio maana akasema umtafute maadamu anapatikana. Halo, tuko pamoja? Wewe unataka Yesu akuinue, unataka Bwana akutendee matendo makuu, unataka Mungu akutendee jambo la kusaidia katika maisha yako, lakini hata kidogo huna shauku na habari ya Mungu, huna shauku juu ya mwito wako, huna shauku juu ya jambo ambalo kwalo unasikia unapaswa kulifanya. Unaona, tukiwa hapa kuna watu wana mawazo mengi kwa ajili ya Mungu. Mungu Roho Mtakatifu anaachilia mawazo ndani ya watu, anamuonesha upungufu wa jambo lile, anamuonesha jambo lile, anamwambia lile, unaona lile halitakiwi pale, nataka kuondoa pale, panatakiwa pawe hivi. Halo. Wakati umeoneshwa wewe kwa sababu ni una wajibu wa kulishughulikia hilo, kulifanya. Ndio maana hajaoneshwa mwingine. Na ukifanya hivyo unashangaa moyo wako unasikia vizuri, unasikia amani, halafu unapanda daraja lingine tena, unapanda kiwango kingine. Utukufu wa nguvu ya Mungu ndani mwako unaongezeka tena. Halo. Kiu, shauku ndio inayotufikisha mahali tunapotaka kufika. Maana shauku itakutia bidii, kiu itakufanya usimame ugangamale kwa ajili ya kile unachotaka ukipata mpaka ukipate. Waswahili wakasema mtafutaji hafanyi nini? Hachoke. Ukiona umechoka umefanyaje? Umepata. Shauku itakufikisha mahala unapotaka kufika.
Amen.
Yesu akasema naona kiu. Kiu. Akashughulika na matamanio yake, matarajio yake, yale ambayo kwayo amemleta duniani, na yuko msalabani kwenye mateso makubwa, kwamba pamoja na mateso, pamoja na shida aliyo nayo, bado haimuondoi kwenye lengo lile. Wewe unaondoka mara ngapi kwenye kusudi, kwenye mwito wako? Umeondoka mara ngapi kwa kwenye ile ambalo Mungu unajua hata ndani Bwana amekuitia. Unajua hata ndani nikifanya jambo hili jamani nasikia vizuri, roho yangu inakaa vizuri. Umeacha mara ngapi? Umekimbia mara ngapi? Umetelekeza mara ngapi? Na unaona wakati mwingine mtu anaona tayari ni afadhali, anaona ni afadhali kuacha mwito wake, kuacha utumishi, kuacha mahusiano yake na Mungu kwa ajili ya ulimwengu ambao hata hawezi kwenda nao popote wala kupata ufanisi. Unakubali kubebwa na ulimwengu, lakini utauacha. Utauacha hata kama umekubali kukubebe, lakini ulimwengu utauacha, maana ufalme wa mbinguni u karibu. Sasa ukija ufalme wa mbinguni na wewe umebebwa na ulimwengu, utakusaidia nini? Neno la Mungu likasema itanifaidia nini ni upate ulimwengu wote, huna kila kilichopo katika ulimwengu, lakini ni ukose ufalme wa mbinguni, ni ukose uzima wa milele, ambao kwa huo uzima wa milele ndio uliomleta Yesu akafa kwa ajili yetu, ili tuwe na uzima wa milele, tena tuwe nao tele.
Amina.
Itakufaa nini?
Nayo inakushughulisha au una mambo yako yanaenda ili mradi yanaenda, ili nguvu ya Mungu itembee ndani mwako. Jali neno la nini? Neno la msalaba. Neno la msalaba la nne linasemaje? Naona kiu ndani mwako wakati wote. Uwe na kiu na Mungu, uwe na kiu ya kukutana na Mungu, uwe na kiu ya kumwona Mungu, uwe na kiu ya kumtumikia Mungu, uwe na kiu ya kutimiza kusudi la Mungu. Na kwambia nguvu ya Mungu itatembea na wewe isivyokuwa kawaida. Utakuwa mtu usiyekuwa kawaida, maana ukiwa na kiu Bwana anakujaza, anakupatia kile unachokihitaji. Bwana kiu yako ikielekea kwake, ataachilia kile unachokihitaji katika maisha yako.
Amina.
Kiu. Na wewe unaona kiu, una kiu ya namna gani? Wakati mwingine unaona ukiwa kwenye changamoto, ukiwa kwenye mateso, ukiwa kwenye majaribu, unasema haya Yesu anayasema yupo kwenye kipindi kigumu sana cha kujaribiwa. Lakini unaona pamoja na kuwa kwenye kipindi kigumu cha kujaribiwa, haondoki kwenye nini? Kwenye kusudi lake lililomleta duniani. Anaona kiu, kiu ya kuukomboa ulimwengu. Wewe unaona kiu ya nini? Wewe unayo kiu na unasikia shauku ya nini? Hiyo kiu uliyo nayo kwa ajili ya Mungu apaswa kuitimiza. Hiyo shauku uliyo nayo kwa ajili ya Mungu apaswa kuitimiza. Usipoitimiza utadaiwa ni deni kwako mbele za Mungu. Na ndio maana Bwana amekuacha hai ili upate kutimiza hilo, upate kufanya jambo hilo. Na kwa Bwana wewe umzalie faida, umletee faida Bwana. Jambo la tano, Mathayo 27:46. Mathayo twende 27:46.
Inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukisoma sentensi hii, Mungu wangu, hasa maana yetu yale mengine hayo ya Kiebrania tuachane nayo, si sawa? Tuje kwenye hii ya kwetu na tafsiri yetu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukisoma sentensi hii unaona ndani mwake ni anataka kuzungumza kuna makubaliano yaliyokuwepo katikati yake yeye na nani? Na Mungu. Moja. Na sasa naona yale makubaliano kama yameachwa, hayaendelei. Tuko pamoja? Lakini ukisoma tena kwa sentensi utaona sentensi hii inataka kueleza kwamba tangu Yesu amezaliwa, amekuja duniani mpaka amefikia hatua ya kuwa wapi? Msalabani. Halo, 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 halo. Tuko pamoja? Mungu hajawahi kumwacha. Wakati wote Mungu ametembea pamoja na Yesu, amekuwa pamoja naye. Ndio maana sasa wakati huu umefika ambao Mungu amemwacha nani? Yesu. Yesu anamshangaa Mungu. Anamwambia Mungu, anataka kusema hata wewe umeniacha. Wale wanafunzi wote niliowapata naona wote wamenikimbia. Sio baraka. Wale waliosema watakuwa pamoja na mimi nao wameniacha. Hata wewe Mungu umeniacha. Ni kama anataka kuonesha kwamba amefika kwenye mazingira magumu na mazito ambayo anahitaji msaada wa Mungu, na sasa ule msaada wa Mungu anaohitaji kwake, huyo Mungu naye hana mpango na yeye. Anaona bila Mungu hawezi kufanikiwa ama kufanikisha kile kilichoko mbele yake. Ni kama nataka kujiona, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unajua sina maana naenda kuishi, unaniacha tu. Mungu wangu, Mungu. Kipindi ambacho katika maisha ya Mkristo, katika maisha ya mtu, katika maisha ya huduma, katika maisha ya utumishi, kipindi kigumu sana kuliko kipindi kingine chote. Kipindi cha kuachwa, Uliyempenda, aliyekupenda, yule uliyemtumainia na kuacha, alafu nabaki peke yako. Tuko pamoja ndugu zangu? Tuko pamoja?
Amen.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini Yesu aachwe na Mungu? Ni swali la kujiuliza. Kwa nini Kristo afike hatua ya kubaki peke yake, kuona ameachwa peke yake? Maisha ya Yesu, ameishi duniani akiwa mtakatifu. Tuko pamoja ndugu zangu? Alo, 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 alo. Alo, alo, huko au bado mnani? Alo, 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 alo. Ameishi maisha matakatifu tangu kuzaliwa kwake. Yesu hajawahi kubeba dhambi katika maisha yake. Na Yesu amekuja kuwaondolea wanadamu mzigo wa dhambi uliowatenganisha wao na nani? Na Mungu. Anaposema naona kiu ya kuukomboa ulimwengu, maana yake anazungumza, anafikia kwenye hatua ile ya kuwavua wanadamu ile vazi la dhambi waliokuwa wamevaa, maisha ya dhambi, matukio ya dhambi waliokuwa wamevaa, yale mazingira ya wenye dhambi waliokuwa wamevaa, yeye afanyike kuwa nini? Dhambi. Twenda pamoja. Na maandiko yanasema alikubali kufanyika kuwa dhambi ingawa hakuwa na dhambi. Tuko pamoja ndugu zangu? Wakati huo alipomaliza kuona kiu, amekiri juu ya kiu ya kutimiza kusudi lake, na kusudi ndilo hilo la kuwaondolea watu dhambi yao, yeye alibebe igongomelee msalabani. Baada ya kuona kiu, dhambi yote iliyokuwa juu ya ulimwengu na kwa kila mtu ilibebwa mabegani mwa Kristo Yesu. Halo. Watu wakawekwa huru, watu wakafunguliwa, na alipoibeba ile dhambi mabegani mwake, mara moja yale mahusiano aliyokuwa nayo Yesu na Mungu yakakatika. Maana Mungu hakai na dhambi, Mungu hapendezwi na dhambi, Mungu anachukia dhambi. Anasema tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa Yesu alipobeba dhambi ya walimwengu, alipobeba maisha ya dhambi ya watu, nini kinatokea? Mungu akaona mazingira haya sio yangu, kumeharibika kila kitu, akageuka nyuma, akageuka akasema, huyu sio yule Yesu ninayemfahamu, amebadilika yule Yesu mtakatifu, yule Yesu ambaye ameishi na Mungu mbinguni, Mungu pamoja na Baba yake, amegeuka, amefanyika dhambi. Na kwa mazingira hayo Mungu Baba anasema sina ushirika na mazingira ya dhambi. Tuko pamoja ndugu zangu? Yesu analemewa na dhambi ya ulimwengu. Mazingira yale mwenyewe hajawahi kuyaishi, hayajui. Mazingira yale yamemzidi Yesu. Anageuka nyuma ili apate msaada kwa Baba yake, apate msaada kwa Mungu. Anakuta Mungu hana ushirika na yeye tayari. Anakuta Mungu amegeuka, amemwacha peke yake. Anasema Mungu, hiyo hali ni yako tu. Anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hakutarajia kuachwa na Baba yake wa mbinguni. Lakini Mungu naye ni mtakatifu, haishi maisha ya dhambi, haishi mazingira yoyote machafu, anaishi mahala patakatifu. Alo, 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 alo. Anaishi na watakatifu. Na kwa ajili hiyo Mungu akageuka akasema, hayo maisha ya wewe ndio umekaa na wanadamu, ya wewe ndio wa kuyaweza tu, mimi hapana. Mbona umeniacha? Kipindi kigumu sana ambacho kila mmoja wetu anakipitia, kipindi cha kuachwa. Unaweza ukapita kwenye mazingira ambayo utaachwa na kila mtu, hata mchungaji wako anakuacha. Si ni kipindi, ni neno la Kristo msalabani. Lazima kikombe ukinywee. Anasema yeyote anayetaka kumfuata ajikane mwenyewe, ubebe msalaba. Kipindi cha kubaki peke yako, kipindi ambacho watu wengi wanamwacha Mungu. Maana anaona tumaini alilokuwa nalo, aitumainia apate msaada kwa watu, apate msaada kwa idara, apate msaada kwa kanisa, apate msaada kwa wazazi, apate msaada kwa ndugu, lakini wote wamemwacha. Anabaki yeye tu anayekinywea kikombe.
Halo. Na Mungu anafanya hivyo, anawapa watu uzito. Ukisema chochote hakieleweki. Ukifika mahali wanatawanyika. Unajiangalia hivi namna gani? Mbona ni kama niko vizuri? Uko vizuri lakini uko kwenye kipindi cha kuachwa. Halo. Kipindi cha kubaki peke yako. Kipindi cha kulia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kipindi cha taabu kubwa inayokufarakanisha na watu wote. Unashangaa unachukiwa na kila mtu, lakini sababu ya kukufanya uchukiwe wewe hata hujui. Wakati mwingine utasingiziwa hata jambo, litaibuka hata jambo katika maisha yako bila kufanya unuke katikati ya watu badala ya kunukia. Ukifika mahali wale waliokuwa wanakushangilia, wanakupongeza, wanakuacha. Halo, tuko pamoja ndugu zangu? Simama katika kipindi hicho hakidumu, maana ndicho kipindi cha kutimiza kusudi lako. Yesu anaachwa kwa kuwa tayari ameibeba dhambi ya ulimwengu. Halo, halo. Maandiko yanazungumza mwanadamu ameumbwa akiwa mcha Mungu, mtakatifu, na mwanadamu huyu ndiye sura ya Mungu. Manake tunapokuwepo hapa tunadhihirisha uungu wake na utawala wake kwetu. Ukichafua sura yako, ukichafua utakatifu wako, unaharibu sura yako na Mungu. Halo? Na ukiharibu unaachwa na Bwana. Simama na Mungu katika mazingira yote. Muone Bwana. Tuko pamoja. Kipindi cha kubaki peke yako, ukisimama na Mungu ndio kipindi cha kutimiza kusudi. Yesu alipoachwa akabaki peke yake, akakamilisha kazi yake iliyomleta duniani. Halo, akaichukua dhambi ya ulimwengu akaigongomea msalabani. Alipoigongomea msalabani akawa huru, akajikuta ule mzigo mzito wa dhambi aliokuwa nao umemwacha, umegongomewa msalabani. Ndiyo anazungumza neno la sita ambalo tunalipata katika kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 30. Anasemaje? Sura neno la sita anasemaje? Twende Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 30.
Anasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, nimekwisha, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Ndiyo. Alipokwisha kuipokea ile siki akasema, imefanyaje jamani? Imekwisha. Baada ya kuibeba dhambi ya ulimwengu, ameigongomea msalabani. Sasa anainuka kwa kishindo kikubwa, anainuka kwa sauti ya shangwe, anasema sasa imefanyaje jamani? Imekwisha. Nini imekwisha? Anasema hivi, nimeikamilisha kazi niliyokuja kuifanya. Haleluya. Maana baada ya hapo anageuka nyuma na mkuta Mungu naye amemrejea tena. Anakuta tayari mahusiano yake na Mungu amefanyaje? Yamerudi. Maana ile dhambi aliyokuwa amebeba imemwacha, ameigongomea msalabani, amebaki Yesu yule, Yesu original. Amen, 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 amen. Na ndio anatangazia ulimwengu, anatangazia dunia nzima, anasema sasa mateso yaliyokuwa yanasumbua wanadamu, dhambi iliyotesa wanadamu, magonjwa yaliyotesa wanadamu, kila shida iliyotesa wanadamu imekwisha.
Amina.
Roho ya dhambi, dhambi iliyozinga watu, iliyohangaisha watu, Yesu Kristo akiwa msalabani analia kwa sauti kubwa, kilio cha ushindi, kilio cha kumaliza matatizo. Tuko pamoja ndugu zangu?
Amina.
Mara zote, kama sio mara nyingi, mara nyingi kilio chetu tunapolia kilio chenye kubeba kusudi la Mungu kwa Mungu kinamaliza tatizo.
Amen.
Ukiubeba kilio kinachotaja ushindi, kilio kinachobeba ushuhuda, ukabeba kilio ambacho kimebeba kusudi lako lililokuacha katikati ya changamoto, kilio kile kinamaliza changamoto.
Amina.
Zipo shuhuda za watu katika neno la Mungu, hata walipofiwa machozi. Nini jamani? Machozi. Machozi yalifanya watu wafanyeje? Wafufuke tena. Ukisoma katika kwa habari ya Yesu na nani? Kwa habari ya Yesu ameenda Bethania pale kwao na kina nani? Kina Martha na kina Lazaro. Anaambiwa, ndugu yako ungekuwepo hapa rafiki yako asingefanya nini? Asingelikufa. Maandiko yanazungumza nini? Ile neno ni kama likamtachi Yesu, akakumbuka urafiki wake na Lazaro. Maandiko yanasema Yesu akalia. Si ni sawa? Alipolia nini kilifuata? Ni kumuita tu nani Lazaro. Anasema Lazaro, njoo, njoo nje. Mara moja katoka na sanda zake, au sio? Nini kimepelekea machozi? Maumivu, uchungu ule unapelekea mtu, yaani unampelekea Yesu aamue kuachilia nini? Kuachilia nguvu isiyokuwa kawaida inayoleta mabadiliko. Ipo mifano mingi, watu walipolia, kuna kilio, kuna vilio vya wamama wajane na yatima kwa Dorcas, unafahamu wakati wanalia Dorcas amekufa, na unaona jambo lililo la ajabu, mtu akifa anazikwa, si sawa? Lakini Dorcas anakufa, anasema hakuna kuzika mpaka aje mtumishi wa Mungu kwanza hapa Petro. Wakamweka darini, wamemweka darini, wanalia, wanakumbuka nguo, wakiangalia, anasema jamani, na hii ndiyo alishona. Anakumbuka kila mama mjane, nafikiria vilio vya wajane, sawa, na yatima waliotendewa mazuri. Unafikiri vya mchezo? Kilio kile kilimfanya hata Petro alipokuja naye kuungana nao kwa uchungu usio kwa kawaida. Kilio kilimfufua Dorcas ama kufufuka? Alifufuka. Yupo binti Yairo, mama yule wanaendelea machozi, anamwambia mwalimu, ninaona kaka tu kamoja nako kameondoka, nihurumie, nisaidie. Kilio kilimrejesha binti Yairo ama kurejea? Kilimrejesha eti? Angeenda kulia kwa waganga, akaenda kulia sijui kilio cha kujilaumu na nini, angerejea huyu mtoto. Lazima ujue kilio kinacholeta matumaini, kinachobeba ushindi, kinachobeba kusudi lako, na ujue wapi pa kulia, ujue wapi pa kulilia. Tuko pamoja ndugu zangu, kwa Kristo Yesu aliyetufia msalabani, aliyetangulia kutangaza kumaliza kila kitu, aliyetangaza ushindi wa kila kitu. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba Yesu alipotangaza na kusema habari za kumaliza kila kitu, tupo huru leo. Yesu alimaliza kila kitu msalabani, alimaliza. Tembea kwa kujiamini, wewe umekombolewa na Kristo, wewe ni mwana wa Mungu, umkubali Yesu awe ni mshindi pamoja na Yesu. Yesu alimaliza yote msalabani. Mwishie huyo Yesu. Halo, tunaelekea kwenye wiki, yani kwenye juma linalozunguka na mambo ya Pasaka. Si ni sawa? Tembea kwa ujasiri ndilo tukio kubwa katika maisha ya Mkristo. Alipolia kilio cha ushindi, amemaliza kutangaza ushindi. Nami leo natangaza nini? Ushindi kwa kila mtu. Una jambo gani? Wewe ni mwana wa washindi. Halo, usilie kilio cha kujikatia tamaa, usilie kilio cha kufeli, usilie kilio cha kushindwa, lia kilio cha kumaliza mambo, maana Yesu alimaliza. Na wewe unamfuata Kristo aliyemaliza. Lia kilio cha ushindi. Nakwambia hivi, yote alimaliza, sisi ni washindi pamoja naye. Wewe ni mshindi, nami ni mshindi, sisi ni washindi pamoja na Kristo. Lia kumaliza tatizo ulilo nalo. Jambo gani ulilo nalo ambalo limeshindikana? Mwambie Yesu amemaliza. Amemaliza kila jambo, alimaliza msalabani. Amen, amen, amen. Alipolia kilio cha ushindi, amemaliza kutangaza ushindi, ndipo anazungumza neno la mwisho ambalo linapatikana katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 46. Luka 23. Luka 23 mstari wa 46. Ndiyo anazungumza neno la msalaba la mwisho. Twende.
Anasema Yesu akalia kwa sauti kuu akasema,
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Mikononi mwako naiweka roho yangu. Halo. Na alipoiweka roho yake, maana yake amemaliza kusudi. Na maandiko yanasema mtu yeyote akimaliza kusudi lake anafanyaje jamani? Analala. Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu zangu? Ukimaliza kusudi ambalo kwalo uko duniani utalala. Parapanda inakusubiri. Parapanda inatusubiri, inasubiri kila mmoja katikati yetu, ambapo ukimaliza kazi, haleluya, haleluya, utalala. Na ukilala hapo mbele, mbele ya Mungu, mbele za Mungu, ndipo kila mmoja atapata thawabu, atapata kazi sawa sawa na kazi aliyofanya. Mtu anayemcha Mungu anapokufa amelala, maandiko yanasema anafanyaje? Analala. Yesu alipomaliza kazi yake akakabidhi mwenyewe mikononi mwake, mikononi mwa Mungu, akaikabidhi roho yake. Nataka kumaliza. Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Yesu anazungumza neno lake msalabani akiwa ameliweka katika mafungu saba, mambo saba. Kwamba unapotaka kutembea vizuri na Mungu, unataka kuona udhihirisho wa Mungu, lazima azingatie haya. Jambo la kwanza ni nguvu ya nini? Ya masamaha, nguvu ya kusamehe. Wewe umesamehewa yote yale uliyotenda, umesamehewa. Ikiwa ulisamehewa, si uwasamehe wengine? Unaagizwa kusamehe na wewe wengine. Amen, amen. Ili uwe na nguvu ya Mungu, msamaha. Haijalishi ulikosewa nini, haijalishi, usibebe uchungu kwa watu, samehe. Lakini jambo la pili, ujue wajibu wako, nini unapaswa kufanya kwa kanisa, unafanya kwa wachungaji wako nini, kwa madhabahu yako unafanya nini. Ujue takwa yako, utekeleze wajibu wako kikamilifu, na madhabahu na itekeleze wajibu wake kikamilifu. Nguvu ya Mungu itatembea sana katika kanisa hilo. Jambo la tatu, anazungumza juu ya watu wanaosema kanisa kuishi maisha ya toba, maisha ya kuomba rehema, maisha ya masamaha, maisha ya kutubu wakati ya kutambua na kujutia maovu ama makosa wanapoyatenda na kwenda mbele kwa kuomba nini? Masamaha na kuomba rehema. Anazungumza jambo la nne juu, ili nguvu ya Mungu iendelee kutembea, ni lazima uwe na shauku, uwe na kiu, utamani, uwe na matamanio makubwa juu ya huduma na utumishi na kile alichokiweka Mungu mbele yako. Shauku itakuvusha na kukufikisha unapotaka kufika. Tano, anazungumza juu ya nyakati ngumu ambayo mtu pia anaweza akapita, wakati wa kubaki, kuachwa, wakati wa peke yako, wakati ambao ndio wakati wa kutimiza kusudi lako. Hautatimiza kusudi lako na watu wengine. Kila mmoja na kusudi lake ambalo kwalo ameachwa hai. Timiza kusudi lako. Bwana alikuacha, alikuzaa ukiwa peke yako. Timiza wewe, maana wewe utalipwa mbele za Mungu. Na ukisha timiza, unamaliza kazi yako. Na ukimaliza unafanyaje? Unafanyaje jamani? Unalala, maana hauna kazi nyingine ya kufanya. Unasema shujaa amefanyaje? Shujaa amelala, ameenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mungu atubariki kwa neno la Bwana. Hebu tusimame. Twende mwabudu Mungu na kisha twende mbele zake kwa maombi.